Nadhani ni zile t-shirt zinaitwa uhalisia wa mbingu mpya na nchi mpya. Tumeshatangaza pale mlangoni. Shika neno. Mwambie Mungu, ninakushukuru kwa sababu sasa siwezi kuibiwa, siwezi kufikiwa na mabaya. Unaonekana kwa sura yangu, kila kitu changu kinaonekana kwa sura yako. Taifa hivyo hivyo linaonekana kwa sura ya Mungu Baba. Naomba umwambie Mungu asante. Hebu Mungu atuwezeshe kuwa tunashukuru jamani. Mwambie Mungu asante. Baba, kwa damu yako tunakubariki, tunakuhimidi, tunakusujudia Bwana. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako ni za ajabu. Hakuna kama wewe, tunakutukuza, tunakubariki, tunakuinua. Oh, unastahili kuabudiwa ni Bwana, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Unastahili kuabudiwa, unastahili kutukuzwa ni Bwana. Asante kwa mambo makubwa mazuri ambayo unakwenda kuyatenda. Ninakubariki na kutukuza na kuhimidi na kusujudia Mungu mzuri, Mungu mwaminifu. Umetenda mambo makubwa ambayo hayajatokea. Baba, tunakushangilia maana tunaonekana kwa sura yako Baba, unaonekana kwa sura yetu. Ni Bwana, kwa damu yako. Hiyo makubwa hiyo. Yaani pale nyumbani kwako ni Eden, mti wa ujuzi wa mema na mabaya hakuna. Nafsi yako ni Eden, mti wa ujuzi wa mema na mabaya ndani yako hakuna kabisa. Biashara yako ni Eden, mti wa ujuzi wa mema na mabaya hakuna. Shambani kwako ni nini? Eden, mti wa ujuzi wa mema na mabaya hakuna. Afya yako mwenyewe ni Eden, mti wa ujuzi wa mema na mabaya hakuna. Sasa hivi tukikupa jembe unaweza ukapiga asubuhi mpaka jioni bila kuchoka. Kabisa. Kwa hiyo nimesikia kuna dada mmoja alikwenda huko Kigamboni, baada ya kusema shika neno, akasema naomba jembe. Alipomaliza kulima jioni ndio akasema shika neno, baada ya kumaliza kulima jioni. Sawa? Alipokwenda walipomwambia shika neno, naomba jembe. Wakampa jembe, onyeshe shamba. Akamwonyesha shamba, akalima mpaka jioni. Tena dada mtanashati kabisa. Ilipofika jioni ndio akamwambia shika neno, baada ya kumaliza kazi, baada ya kulitii neno. Na wewe Mungu akuwezeshe kulitii neno, kwa sababu sasa hivi una nguvu, ni Mungu mwenyewe anaishi ndani yako. Sawa jamani? Afya tele tele kwa damu ya Yesu. Muda wetu umekamilika. Sasa nimeshawaonyesha namna ya kuanza. Kwa hiyo makuhani mwanze kujiandaa, anytime mtaanza na nyie. Sawa? Nitaka niwafikishe kwenye level ambayo hakuna mkanganyiko. Sawa? Na nielewa? Nitaka niwafikishe kwenye level ya mduara wa Mungu Baba kuunga. Sasa umefanyaje? Umeunga. Kwa hiyo sasa nikishamaliza ibada ya kesho kutwa, nitawaruhusu makuhani nione kama mmenielewa. Mnanielewa? Mbona mnaitika kinyonge sasa? Nitaka kwanza mduara ufanyeje? Uunge. Kwa hiyo mpaka kesho kutwa utakuwa umeunga. Na umeshaunga leo baada ya kuhama kabisa. Mpaka Walikuwa hawawezi. Kama ni mwisho walikuwa nayo wao, kama ni 100% walikuwa nayo wao. Kwa hiyo ilikuwa lazima waje kuona zaidi ya asilimia ni kitu gani. Unanielewa? Mungu awabariki, awainue, mpate fedha nyingi zaidi ya 100%.